Uwezi.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Naam, hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja ni kuibia tu siri. Nimeshaweza kuwasili eneo hili la Mbande na wananchi walio wengi wameweza kuninyenyekea, wamekuwa waoga. Wananchi wakiniona tu wanakimbia kwa sababu wameniona mimi ni kama mbabe. Na umeona hata mama hapa, mama shikamoo. Umeona mama amebeba maboga hayo anaenda kuyauza, anafanyia biashara huko Mipeko. Kwa hiyo nikiwa kama ripota wa mchongo, nikiwa kama ofisa, niko live bila chenga na nimechangamka. Umeona hata maandazi na msako wangu naweza nikakagua hata maandazi bila kuogopa kama maandazi mabichi au yameiva. Angalia, siwezi kuongea na siwezi kuomba. Mimi niombe, kwani mimi ni mwanamke? Siwezi kuongea wala siwezi kuomba. Nitoe hela, mimi mwanamke siwezi kutoa hela. Nalichoma namna hiyo, umeona namna hiyo. Haya dada, chukua ile andazi. Umeona wananchi hao wamejawa furaha kweli kweli baada ya kuniona matombolonyo ninaweza kugawa maandazi kama haya. Umeona namna hiyo ukiwa matombolonyo bana unakuwa una raha kweli kweli. Kwa hiyo umeona mwananchi huyo naye ameweza kujichukulia andazi. Bana, mambo vipi?
Mambo yayo.
Kuna watu tumesikia wanauza mirungi mtaa huu, wanafanya biashara za madawa ya kulevya, Mbagala wanasikia wavuta bangi wapo wengi. Unazungumziaje hili jambo?
Aisee, hata mimi au maswala hata siyajui.
Huyajui?
Eh.
Umeona amesema anayafahamu na watuhumiwa wanaouza bangi wanakaa maeneo haya, na yeye ameweza kusema kwamba hata hii suruali aliyovaa ni ya mbao na hizo mbao ameweza kutengeneza za mti wa bange. Na huyu bwana umeona hata viatu vyake, hii ni ngozi ya punda, hii ni ngozi ya punda mtazamaji.
Hivi viatu vimefanyaje? Vimefanyaje?
Amevaa ngozi ya punda mtazamaji, manake huu ni utovu wa nidhamu. Mzee shikamoo. Umeona mzee ana maoni mazuri kuhusu mimi, amesema ya kwamba nigombea hata udiwani wa mtaa huu na nikigombea udiwani niweze kutembeza mtoli kila nyumba. Angalia sana ninavyopita kwa kujiamini. Napita huku. Napita kwa kujiamini. Angalia nikipita tu watu wanatetemeka, nikipita tu watu wanakuwa waoga. Watu wanakuwa waoga. Umeona watu wanavyokuwa waoga. Umeona dada amekuwa muoga huyo baada ya kuniona napita. Angalia ninavyolindima. Hapa nitakuja huu mtaa lazima nirudi huu kwa sababu nimesikia mchele wake haueleweki eleweki. Kwa hiyo nikirudi hapa wote nawalandika viba mzima. Umeona dada anauza bagia kule Mipeko yule anaenda. Umeona bwana mkubwa huyu anauza ufu wa mbuzi pale, ufu wa mbuzi uliooza na watu matumbo yanawauma kwa sababu ya huyu bwana mkubwa. Kwa hiyo nitakapokuja kwa ajili ya jamaa wenye mchele dogo yatoka, kuna masuala ya kikazi hapa. Shenzi mkubwa yapisha hapo. Dada mzima. Umeona dada huyo ameweza kutoka dukani kwa ajili ya kuchukua mafuta ya mahindi. Moja kwa moja niko live bila chenga. Onyesha ninavyokatisha kwenye mitaa, onyesha. Siombi njia, nakatisha katisha moja kwa moja msako mama nzima. Mama huyo anauza mboga ya majani na mboga anayouza mara nyingi sana mzima. Umeona moja kwa moja nimechangamka, siogopi lolote mtazamaji, siogopi lolote. Tumesikia kuna watu wanauza madawa ya kulevya mama mzima. Kuna watu wanauza madawa unawajua? Umeona mama amekuwa muoga baada ya kuniona, amekuwa muoga kwa sababu naonekana kama bouncer, naonekana kama bouncer na wameweza kunipenda wafanyabiashara, wamesema niweze kugombea uwenyekiti wa mtaa huu kwa sababu suti yangu wameiona, wameipenda akina mama na wameweza kunipongeza. Huyo mama amesema anaenda kupika mtoli kwa ajili kameramani njoo. Kameramani huku naona kama hakueleweki. Mpiga kwenzi nipate hasira, naona kama sina hasira. Namna hiyo nimeshapata hasira moja kwa moja live bila chenga. Onyesha sasa. Onyesha, umeona hata huyu mheshimiwa anataka kuniomba hela ya kula huyu mheshimiwa.
Siongee na mtu ambaye nywele zake ziko nusu. Kaoteshe nywele kwanza afu uje tuongee.
Umeona amesema ya kwamba hana 2000 hapo na ameshinda njaa tangu juzi. Huyo anatetemeka alivyoniona tu mguu wangu ameogopa. Huyo amekuwa mnyenyekevu. Angalia sasa naenda kukamata watuhumiwa. Naenda kukamata watuhumiwa. Angalia sasa naingia hapa stationary. Hapa inaonekana humu ndani kuna biashara sio nzuri mzima. Umeona huyu dada anaelekea huko anauza yale juisi zile za mahindi ndo anauzia huko mbele mzima.
God have mercy upon us.
Mama anauza vitumbua na yeye anaelekea huko mbele kwa sababu ya biashara zake.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Bana mkubwa, vipi hali? Ana maoni mazuri, amesema niwe diwani wa mtaa huu kwa sababu suti yangu tu inaonekana nina akili timamu. Umeona? Ehe, njoo njoo cameraman, onyesha, onyesha. Huu ni ushenzi, huu ni ushenzi. Unauzaje makitu kama haya? Maana yake ni nini? Maana afu anayaweka hapa, maana yake humu ndani wanauza silaha mtazamaji.
God have mercy upon us.
Sasa mimi kama ripota siogopi lolote. Na kwa nini wauze silaha? Moja kwa moja naenda kumkamata mtuhumiwa, natoka naye nje nakuja kumlandika vibao live. Onyesha, piga kwanza nipate hasira kwanza hapo. Namna hiyo nimeshapata hasira, naenda hata kama kuna mlinzi, hata kama kuna majibu, asiogopi lolote. Kwanza humu ndani wote ni majibu na ni kama akina mama tu hawezi kunifanya lolote. Njoo kameramani. Humu ndani leo naenda kuwachangamsha. Umeona wameweza kuninyenyekea huko ndani, wananiona kama mimi mgeni rasmi, na baada ya kuingia hapa humo ndani wanatetemeka na wananchi. Umeona wananchi, onyesha wananchi wamekuwa waoga baada ya kuniona, wanatetemeka, wametetemeka wananchi baada ya kuniona, wameniogopa kwa sababu mimi naonekana ndo bouncer, naonekana ndo na mkono wa kutengua mtu taya mtaa mzima huu. Njoo kameramani, usiogope lolote, akikunyang'anya mtu simu niambie nimtenganishe taya. Njoo kameramani. Mtazamaji, moja kwa moja angalia, umeona, ingia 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 kameramani, usiogope. Umeona haya makitu ndo wanaweka milungi humu, manake haya makitu umeona wanauza wao jamaa wanaweza wakawa wanauza madawa ya kulevya. Sasa siogopi lolote. Pita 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 mama, hii kesi haikuhusu. Mama, umeona huyu anakuja kununua madaftari ya mtoto wake, mtoto wake amefeli shule, kwa hiyo amekuja kumnunulia madaftari mengine. Sasa hapa umeona hivi vibuyu, hiki kibuyu maana yake cha kuwekea ugoro. Kwa nini wauze vifaa vya kuwekea ugoro? Na mimi siogopi lolote. Kwanza hata limpira, umeona mipira hii? Hii mipira kwanza iko chini ya ulinzi. Mtoto wangu Faraja hana mpira wa kuchezea, kwa hiyo mpira huu uko chini ya ulinzi. Niweke hapa. Lakini pia vile vile siogopi lolote, siogopi lolote, nimechangamka na kama unavyoweza kuona nikifika hapa siulizi kitu. Umeona vitu kama hivyo hapo.
God have mercy upon us.
Yaani umeona wamekuwa wanyonge baada ya kufika mimi hapa. Umeona tuhumiwa lenyewe limekuja. Mtuhumiwa mwenyewe amekuja na ameweza kuwa mnyonge baada ya kuniona. Bwana mkubwa, tumekuja kufanya msako. Wewe inaonekana wewe unasambaza madawa ya kulevya na unaonekana kabisa hata suruali yako umejaza miadarati. Pisha kwanza wateja wapite, njoo huku wewe. Njoo huku.
Kaka vipi, mbona unasumbua sumbua?
Mtuhumiwa ameanza kusumbua.
Hata mimi mtuhumiwa vipi?
Mtuhumiwa wewe, tumesikia unauza madawa ya kulevya na kwa
Madawa kulevya wakati ni stationary, unaona kabisa vitu tunauzauza hivi
vitu vinauza ndio, lakini mabunduki yale yanafanya nini? Hamuoni kama mnahatarisha usalama wa watu, mnawatisha watu hapo mnaweka kwenye kioo. Huoni kama mnahatarisha watu?
Blaza,
Mnauza ndio, weka kule, kwa nini weweke?
blaza, hii ni stationary sawa.
Anataka kuniomba msamaha, ameniomba msamaha huyo, na amesema, amekiri wazi kwamba kati ya vijana walioathirika na punyeto ni yeye, na amesema kaume kake kamekuwa kama korosho.
Blaza, mbona unasumbua hivyo?
Nasumbua nini? Mimi nimekuja kuuliza hapa.
Hii ni stationary sawa.
Ni stationary ndio.
Ndo nilikuajiriwa. Sasa unaposema kwamba nimeathirika na
Nimepata taarifa kuna kijana yuko humu hana kazi yoyote, sio mtu wa stationary, lakini anasambaza miadarati pamoja na madawa ya kulevya. Na katika nchi yetu hilo jambo tumepiga marufuku na nguvu kazi inabidi isogee mbele.
unadhalilisha, unaidhalilisha jamii. Unanidhalilisha, unajua mimi nafahamika sana hapa Dar es Salaam, Mbagala.
Hapana. Unafahamika? Anakufahamu nani wewe? Wewe ni kibaka mbande huku nasikia kuna wahuni.
Bwana sikiliza, mimi sio kibaka bwana.
Wewe ni nani? Aya, mtazamaji.
Mimi msanii bwana. Nakwambia watu wote mimi kwamba Rich Angel.
Wewe una lolote msanii wapi jamani? Eti anaweza kawa msanii huyu. Baada ya kuona ripota nimefika anajifanya msanii. Haya msanii wewe una usanii gani wewe?
Mimi msanii, kama waamini ingia YouTube utakuta kazi zangu. Andika Rich Angel TZ utakuta nyimbo zangu.
Sasa umeona sasa wewe nani aliyekuta anaanza kutambulisha nyimbo zake kwenye video yangu, kwenye content yangu, na hiki kipande nitakikata. Siwezi kutambulisha nyimbo yako kama wewe ni mhalifu.
Shida sio kutambulisha kazi. Jua hii ni stationary, ndo nafanya kazi zangu, ndo na edit nyimbo zangu, ndio nikuajiriwa.
Nyimbo zako una edit hapa.
Stationary kwani sifanani kwa
Umeona mtazamaji, hawa wahuni wanavyofanya stationary kama kivuli. Sasa haya we nyimbo ngoja kwanza, tunaenda taratibu taratibu. Ngoja nitakapotoka hapa nitaenda kuangalia nyimbo yako iko YouTube.
iko YouTube ndio.
Inaitwaje?
Inaitwa Nimeachwa.
Inaitwa Nimeachwa.
Yeah.
Nimeachwa sio
Wewe ni msanii, una uhakika?
Mimi msanii ndio.
chizira, nimedata,
Wewe sio mwizi wala sio kibaka.
Mimi sio mwizi wa.
Mtazamaji, sasa kipengele cha kumjua mtu msanii au sio msanii tunaenda kumhoja.
nimeachwa.
Haya, imba hata kidogo, imba hata kidogo tu tukusikie.
Sasa mbona unanitoa kwenye muda afu
Imba, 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 imba. Bila kuimba hapa nitakulatua. Bila kuimba hapa nitakulatua. Imba kidogo tukusikie. Imba nyimbo yote.
mbona unakuja bila ustaarabu? Wale wengi wanakuja kwa ustaarabu, unaelewa?
Ustaarabu nini bana wewe, imba bana, nitakukanyaga sasa hivi. Haya, imba.
Tuimbie basi, tuimbie kidogo. Au unataka uwe kwenye mudi? Yo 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 yo. Haya, imba. Ili watu waamini kwamba wewe ni msanii au sio msanii. Haya.
Sikiliza. Wasikudanganye kwamba uko mwenyewe. Siku hizi mapenzi yamebadilika, hayanaga mwenyewe, na muda msipotezeane, utajutia wewe. Unachopata kwake jua mwenzako anapata naye. Na maandiko yanasema aliyegundua mapenzi kaachwa. Sasa wewe nani ndugu yangu mpaka ushindikane kuachwa?
God have mercy upon us.
Stuka.
Sasa mbona kama unanisimanga mimi? Kosa la kwanza hilo ni msanii ndio, kwa nini anisimange mimi? Alafu anashika koti. Anajua serikali imelipa hela ngapi mpaka koti hili limefika.
Blaza, umenizalilisha.
Sobeni, nimekuzalisha wapi? Wewe unaonekana wewe
Mapromota wengi wananifuataga na wananiuliza kwa ustaarabu, lakini wewe umeingia vibaya leo.
ustaarabu gani? Mimi nisikilize. Mimi nimeteuliwa kwa ajili ya kukomesha vijana wanaoingia kwenye madawa ya kulevya na wanaofanya uhuni hawana kazi.
Sasa mimi nafanania, unavyonitazama mimi nafanania blaza, na kazi zangu kama unavyoiona hapa nimeajiriwa mimi.
Sura yako haionyeshi wewe mtu wa stationery, wanakuaga mabinti, hizi kazi waachie mabinti. Sasa mtazamaji, kutokana na kosa la hoya haya, wewe haya, ukiwa msanii tunajua lazima uwe na una meneja yako yuko wapi?
Kwa mimi najimanage mwenyewe, sina manager wala management. Na pia kama kuna management ambayo inatokea ina uwezo wa kufanya kazi na mimi, niko free. Sina kifungo cha aina yoyote, labda ninasimamiwa na mtu, najisimamia mwenyewe. Hata ukiingia YouTube utaona kazi zangu, video nimetoa mpya na sasa hivi inasumbua, ina trending. Mbagala nzima hapa wananifahamu kwamba Rich Angel ni nani.
Au sio? Sasa mtazamaji,
Tatizo wewe tu.
au sio? Kwa hiyo nataka nikupromote kwenye kumtafuta meneja.
Hapana.
Sawa, sasa mimi nampromote amtafute huyo meneja, lakini meneja unayemtafuta huyu bwana ujue utamkuta lock up, utamkuta yupo kwangu lock up.
Lock up tena.
Lock up, wewe unatoka hapa sasa hivi, hawatajie namba kama mtu anakuja kukuona au anataka kukumeneji au aje akukute lock up, hataja na.
Bwana, kwa watu ambao wanataka kunimanage, ambao watakuja ustaarabu kama yani aje kwa ustaarabu na kuniuliza hapa kazini, so wewe ulivyokurupuka. Namba yangu ya simu ni 0785 82 44 12, 0785 82 44 12.
Wewe sema.
Rich Angel TZ, hata ukiingia YouTube all platform zote utanikuta Rich Angel TZ.
Usijitambulishe sana kwa sababu wewe tayari ni mtuhumiwa, wewe tayari ni mtuhumiwa.
Sasa utume wangu kwa vipi blaza?
Wewe tayari ni mtuhumiwa. Huu mpira bwana mkubwa, usiende pahala, tulia hapo hapo, subiri hapo hapo. Huu mpira utakuja kuupitia. Dada, mpira huu uweke, naondoka na mtuhumiwa hapa kwa sababu huyu bwana mkubwa majibu yake sijaelewa vizuri. Kameramani, tuondoke na huyu mtuhumiwa. Wewe bwana mkubwa, sasa hivi unaenda kukatwa kidole.
God have mercy upon us.
Baada ya kukatwa kidole unahojiwa, kwa nini una muonekano wa ujambazi? Kwa nini unakuaibisha nini?
Sasa blaza, uje unaniaibisha uje.
Kwa hiyo unavyokamatwa na afisa unasema unaaibishwa. Hakuna cha kuaibishwa. Wewe inaonekana tayari ni mwizi na ni jambazi mzuri tu.
Blaza unaniaibisha uje.
Unakuaibisha nani? Twende kameramani, mtuhumiwa tayari natoka naye. Wewe bwana mkubwa huwezi ukawa makamera ya nini?
Sasa makamera yote ndugu yangu.
Wewe hapa sasa hivi unaondoka, hakuna cha kujitetea, hakuna cha nini. Wewe haiwezekani una sura ya wizi. Huyu ana sura ya wizi. Huyu mwizi kabisa, anaonekana ni mwizi kabisa. Unaanza kututetea kuna nini nani hapa?
Kameramani, acha kurekodi.
Rekodi kameramani, rekodi tu. Huyu ni mwizi.
Kwanza kuna kitu nimesahau ndani.
Sura yako ya wizi tu.
Kuna kitu nimesahau ndani.
Kitu gani umesahau?
Hebu naomba nipite.
Dada.
God have mercy upon us.
Kwa hiyo huoni kama nimemshika mtuhumiwa hapa? Kwa hiyo mtuhumiwa akimbie manake. Kwa hiyo mtuhumiwa akimbie manake.
Sasa utumi wake mimi unanisuni, naomba nipite bwana.
Wewe nani? Sasa wewe kameramani, sasa kumechemka. Wewe ingia ndani, wewe ingia ndani, wewe ingia ndani. Dada wewe tayari kesi ya huyu unabeba wewe, kwa sababu maana yake huko tayari mtuhumiwa anikimbie, kesi yake ubebe wewe, si ndio?
Ah, bwana usinichanganye, naomba nipite bwana.
Wewe kumechangamka mtazamaji, kumechangamka. Kwanza subiri, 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 subiri. Tulia, wewe huwezi kunichanganya, simama hapa wewe huwezi kunichanganya. Kwanza humu wewe umebeba nini humu?
Sasa vipi?
Atakuwa amebeba subiri, subiri, subiri. Kwa nini anakataza mfuko? Kwa nini anakataza mfuko? Amebeba nini? Subiri wewe, huwezi kutuchanganya. Huwezi kutuchanganya. Amebeba nini huyu mshenzi?
Huu si unga au nimebeba
Angalia.
My Lord,
au?
Unga gani?
I wonder.
Angalia, atakuwa madawa ya kulevya haya mtazamaji, atakuwa madawa ya kulevya, angalia. Ngoja nianuse. Madawa ya kulevya yenyewe, madawa ya kulevya yenyewe.
I wonder.
Sasa subiri wewe, una kesi nzito tu. Kameramani, zoom vizuri ili tukio. Subiri wewe, uendi pala. Angalia mtazamaji, kama ni unga gani, unga gani?
Huu si unga huu si unga. Huu si unga huu.
Kama ni unga wa ugali nikijipaka usoni nitajua huu kweli unga wa ugali. Nikiona naanza kuchanganyikiwa huu sio unga wa kawaida, ni madawa ya kulevya.
Ni madawa ya kulevya hayo, ni madawa ya kulevya.
Wewe kaka una akili kweli wewe?
Mtuhumiwa tayari unga wa kula gani?
Usi unga kula huu.
Unga huu sio unga wa kula. Haya ni madawa ya kulevya, na ili ushahidi upatikane, wewe tunaondoka polisi, na ili ushahidi upatikane vizuri inabidi na wewe nikupake usoni unavyoenda.
God have mercy upon us.
Wewe unakimbilia wapi? Tulia hapa na wewe upakwe. Tulia hapa na wewe upakwe.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Uwezi.